بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, katika darsa ya risala عقيدة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulikuwa tumefikia kusoma maelezo ya maneno ya Imam al-Mujaddid aliposema: min al-iman billahi, qala min al-iman أشهد الله ومن حضرني من الملائكة وأشهدكم أني أعتقد ما اعتقدته الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة من الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى katika sharhi yake hii akaeleza kwa kifupi nguzo za iman zilizotajwa kwa ujumla na Imam al-Mujaddid katika risala yake hii, na tulifikia ar-rukn al-khamis, nguzo ya tano. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: الركن الخامس الإيمان باليوم الآخر. Nguzo ya tano katika nguzo za iman ni kuamini siku ya mwisho. Wa huwa al-ba'thu ba'da al-maut, na kuamini siku ya mwisho ni kuiamini ile siku ambayo tutafufuliwa baada ya kufa. Lianna ad-dunya daru amal wal akhirata daru jazaa, kwa sababu hii dunia ni nyumba na sehemu ya kufanya amali, na akhira ni sehemu ya malipo. Wadunya mazra'atun lil-akhirah, na hii dunia tunaoishi mfano wake ni kama shamba, mtu alima apanda mbegu zake, mazao yake atayapata kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja atachuma kile alichokipanda katika hii dunia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi akasema, faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu, atakayepata khairi amshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayepata kinyume cha hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo dunia ni dar al-amal, fahiya daru amalin wa laysa fiha jazaa. Hapa duniani ni sehemu ya matendo, watu hawalipwi hapa. Kuna watu husema malipo ni duniani, akhera kwenda hisabu, alafu hiyo hisabu ikishapigwa watu hufanywa nini? Hapa duniani ni amali. Na ikiwa mtu kwa mfano ataadhibiwa hapa duniani kwa makosa aliyofanya, bado lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim, bado kuwa huku duniani waadhibiwa, hii ni adhabu ndogo sana, na kesho akhira kuna adhabu kubwa, waliyadhu billah. Na ndio maana hii ikahesabika si chochote katika hii dunia kwa ile adhabu atakayopewa kesho akhira, iyadhan billah. Na mtu wa khairi pia kadhalika, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Allah atampa maisha mazuri hapa duniani. Wala najziyannahum ajrahum, lakini naye atawalipa ujira wao kesho akhira, bi ahsani ma kanu ya'malun. Malipo ya akhira ni makubwa zaidi, mabora zaidi, pamoja na kuwa katika hii dunia wameishi maisha mazuri, lakini malengo ya kuletwa hapa duniani ni kwa sababu ya amali, na akhira watu watahesabiwa na kulipwa. Wal akhiratu daru jazaa wa laysa fiha amal, na akhira ni nyumba ya malipo, kule hakuna amali. Akhira hakuna amali, na wakosefu watatamani lau kama watapewa muda ili wafanye mema, warudishwe duniani wafanye kheri, lakini hawatopewa nafasi hii. La budda min al-imani bil yawmil akhir, lazima kuamini siku ya mwisho. Waman lam yu'min bil yawmil akhir fahuwa kafir, na yeyote asiyeamini kuwa kuna siku ya mwisho huyo atakuwa amekufuru, ni kafir. Qala ta'ala za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru kuwa hawatafufuliwa. Qul, waambie, bala wa rabbi, na apa kwa Mola wangu mlezi, latub'athunna, hakika mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, na kisha mtajuzwa kwa yote yale mliokuwa, mtapewa habari kwa yote mliokuwa mkiyafanya duniani. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo jambo kwa Allah ni jepesi. Ajaban libni Adam, wallahi jambo la ajabu la mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema kaifa takfuruna billah, vipi mumkufuru Allah subhanahu wa kuntum amwatan fa ahyakum, na nyinyi mulikuwa hampo katika ulimwengu wa kuitwa kuwa ni maiti, akawahuisha kwa kuwaleta hapa duniani. Thumma yumitukum, kisha atawafisha. Hivi niwaulize, nani apinga hizi stage tatu? Kuntum amwatan, mtu mmoja hapa sema mimi nilikuwepo. Kuna mtu anaweza kusema hivi, mimi nilikuwepo tangu zamani, miaka 100 iliyopita hakuna hata mtu mmoja hapa alikuwa yuishi. Kuntum amwatan, hakuna mtu anaweza kusema mimi nilikuwepo, sote tulikuwa hatupo. Kisha Allah akatuleta katika hii dunia. Wa kuntum fa ahyakum, kisha akawapa uhai akawaleta kwenye hii dunia. Mtu aweza kukataa uhai wa dunia na yuishi katika hii dunia. Thumma yumitukum, kisha atawafisha. Kuna mtu anashaka kuwa atakufa katika hii dunia? Mimi hapa sema sitokufa mimi, tukuangalie, tukupe miaka mingapi? Hivi hizi stage tatu kuna mtu anashaka? Hakuna binadamu ambaye anashaka na hivi vitu vitatu. Kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum. Sasa wakatalia nini thumma yuhyikum? Ilo la nne walikataa vipi? Na tatu hizi ushaonyeshwa, 1, 2, 3, ukaziona na macho yako. Ile ya nne sasa, mimi ya nne mimi naikataa. Ungekataa kuanzia mwanzo kuonekana akili yako haiko sawa. Allah subhanahu wa ta'ala ashakuelekeza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum, akamwambia thumma yuhyikum. Binadamu wote wakubaliana vitu vitatu, kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum. Lakini waumini peke yao ndio waamini, kisha atawafufua siku ya kiyama subhanahu wa ta'ala, thumma yuhyikum. Na hii ndio la ajabu la mwanadamu, ameonyeshwa haya matatu akayaona kwa macho yake kuwa alikuwa hayuko, akaja na ataondoka. Ambiwa sasa utarejeshwa tena, haiwezekani. Haiwezekani vipi sasa? Na ulikuwa huko kamwe, wewe ulikuwa huko kabisa, hutajui kabisa, ukaletwa hapa duniani. Sasa yule aliyekutoa kutoka maana ulikuwa hauko wewe, atashindwa kukurejesha bwana. Wadhālika ala Allahi yasir. Kwa ulikuwa ujiulize tu wewe, kwa nini umeletwa katika hii dunia? Na wengi katika hawa wanaodai kuwa wao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni waongo.
Na mara nyingi haichukui hata dakika moja kumkinaisha yule anayesema uongo huo, kumkinaisha haichukui dakika moja tu, kwa sababu wana tanaqudh nyingi sana katika maisha yao, waishi na tanaqudh, mambo ya kugongana. Mmoja wao ukimuuliza, wewe kwa nini huamini kama unamuumba aliyekuumba? Sio kwa sababu mimi sijamuona. Yani yeye atakamuone ndio aamini, lakini kama sijamuona mimi siamini. Hapo hapo tukimwambia wewe mguuni umvaa nini? Asema navaa viatu. Kampuni yake yaitwaje? Sema kampuni fulani, utaje jina la kampuni. Hizi umuulize tu maswali kuhusu viatu vyake, kisha umwambie hivi viatu wewe waamini kuwa vimetengenezwa na mtu? Naamini vimetengenezwa na mtu. Ushamuona wewe huyo mtu? Asijamuona. Sasa viatu tu, viatu tu wewe hujamuona yule mwenye kutengeneza, waamini kuna shirika fulani, kuna sharika fulani, kampuni fulani imetengeneza na ina wafanyikazi mahiri wakakaa pale wakakushonea wewe kiatu. Huwajui hao wa China wala huwajui hao waliotengeneza, wewe hujawaona kabisa, lakini waamini. Ila wataka kunikinaisha mimi kuwa mbingu hizi zimekuja zenyewe, sijui kutoka wapi. Ikiwa kiatu hutaki kukinayo kuwa kimekuja chenyewe tu hivi hivi, utanikinaisha vipi mimi nyota, jua, mwezi, huu ulimwengu, mimi na wewe, mito, bahari, samaki, kila aina viumbe hivi? Na wewe untoka wapi wewe? Sasa mimi nakuja, unkujaje? Hawa jamaa wazungumza vituko, wallahi alazim, wazungumza vituko tu. So vitu vimeungana ungana huko kaja wewe binadamu hivi. So vitu gani vinaungana ungana? Mfano wao ni kama mtu anasema kuna herufi zile, unajua watoto huchezea zile herufi moja moja, waziweka hivi, wakaziunganisha, uzitie kwenye boksi nyingi, kisha ufanye bugu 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 bugu. Ukifungua hivi anaandika mashairi, akili yako nzima. Ukifungua hivi yameandika mashairi mazuri ndani yake yana hikma. Akili ya nani? Wallahi umur, mambo ya ajabu yaingia hata kwenye akili binadamu. Leo wengi utaona wadai tena washindani, mwana kibri, lakini maswali mawili matatu tukimuuliza ashindwa kujibu. Tumejiliwa na wale na fikra kuwa mwanadamu asili yake ni tumbiri, sijui kama nyani. Wao wasema hivyo, sijui kama na asili yao. Sisi tunajua baba yetu ni Adam alayhi salam. Lakini wewe mfanyie hivi, nufridh jadalan, tukubali kwa mfano kuwa asili ya binadamu tumbiri fulani alikuwa mwituni kisha akageuka binadamu, sio? Haya, tuseme ni hivyo. Na simba asili yake alikuwa nani? Paka. Antoka wapi yule simba? Tuache na wanyama wakubwa wakubwa wa ndovu, maana tutakuuliza maswali mingi utojibu. Wewe ung'ang'ana tu, binadamu asili yake tumbiri, simba asili yake ni nani? Na ndovu, wachana na hao. Mimi nataka hao wadudu tu. Nzi huyu anatoka wapi huyu? Alikuwa tungu zamani. ايش هذه العقول؟ Wallahi akhi, akili mbovu kabisa. Na sisi tunkutajia nzi tu, bado tutakutia kisunzi tukikuuliza wengine. Kuna wengi kweli kweli. Ukiulizwa nyoka alikuwa nani zamani, ukiulizwa hivi, hakuna jawabu watatoa. Wameng'ang'ania pale kwa binadamu tu. Unaona? Wajifanya hawaoni kuwa kuna viumbe vingi sana katika ulimwengu. Na papa alikuwa nani zamani? Papa Nyangumi alikuwa nani zamani? Hatujaingia huko baharini. Ukaulizwa kaa alikuwa nani kaa zamani, utajibu nini katika maswali? Subhanallah, binadamu binadamu, khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Anaumbwa na tone la manii, akitoka mpinzani mkubwa hakuna kama yeye. Wewe ungefikiria mwanzo, mimi mmekujaje hapo ulimwenguni? Wallahi, katika mambo ya ajabu, angalia binadamu akaa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9, aishi ndani ya maji. Unajua ndani ya maji sio? Akitoka tu saa ile ile akitoka, mtie kwenye swimming pool kama afi. Alikuwa ndani ya maji hapo hapo, usifikirie dakika moja wala mbili, pale pale akitoka mtie kwenye maji, ama chukua ndoo tu Mtumbukize ndani, yuishi tena? Aliishi vipi pale ndani ya tumbo la mamake? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Yani huwezi kukaa chini ukafikiria kuna muumba subhanahu wa ta'ala aliye na uwezo mkubwa sana. Lakini Allah, wako watu wataka kukinaisha wenzao, kuwafanya wajinga kuwa hakuna muumba. Na leo sijui kwa nini wachukuliwa hawa watu, hao wenda wazimu ndio wachukuliwa waliosoma, wana akili kubwa, lakini hii ndiyo hali yao. Wallahu almusta'an. Ayuha al-insan, Sheikh Al-Fawzan anasema, ewe mwanadamu, taishu fi hadhihi ad-dunya wa ta'kulu wa tashrabu wa takfuru wa tafsuqu kaannahu laysa amamaka ba'thun wala hisabun wala jazaa. Ewe mwanadamu, waishi katika hii dunia, wala ukinywa, ukishashiba wakufuru, wafanya maovu na ufiski, kama ambaye mbele yako hakuna kufufuliwa wala hakuna malipo. Wewe ushafika, wewe wafanye utakavyo, hufanyi anavyotaka yule aliyekuumba. Fallahu jalla wa ala ja'ala al-akhirata liljazaa, Allah amejalia akhira ndiyo nyumba ya malipo. Wa hadha adlun minhu subhanahu annahu la yudhi'u 'amala al-'amilin, na hii ni katika ukamilifu wa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah hapotezi bure matendo ya wale waliotenda mema, kama vile wale waliotenda uovu pia watalipwa kwa uovu wao. Huwezi kuja hapa duniani ukawa umepata cheo fulani pengine katika serikali, ukadhulumu watu, ukaiba, ukapora, hakuna mtu aweza kufanya chochote sababu uko kwenye serikali, sio? Kisha katika hali zako hivi, kwa kuwa umekula sana, umeshiba, ukapandwa na presha, ukafulia mbali chini, ankufulia mbali, basi yule dhalim alikufa, ashalipwa. Mara umsikie yule, mimi alinidhulumu hiki, mwingine mimi alinidhulumu hiki, hajapata haki yake yule. Kisha wewe ufe uende tu, wewe uende, mashaallah, wenda wewe hufanyi chochote kule mbele. Mwanzo kuna marungu hapo chini, ngoja utakuja kuyaona, utamachezo wewe huko chini huko, waanza kuwekwa tu mwanzo, pigwe marungu kisawasawa huko, bado kuna huko mbele. Sasa siku ya kiyama watu wakusimamia hivi, kila mmoja akujilia, ehe, ya Rabbi, mimi anidhulumu kadhaa. Haya, ikiwa basi una mema, yachukuliwe mema yako apewe yule kwa ile dhulma uliyomfanyia. Ikiwa huna hayo mema, basi yachukuliwe maovu yake yule, yapunguzwa, wabandikwa. Walipana hivyo watu kule, hakuna senti, hakuna chochote, watu watalipana kwa mema na maovu. Na mwingine amesimama amemdhulumu kadha, walipa. Huo ndio uadilifu. Kwa hivyo katika uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atalipwa. Kullun yujazi kullam bi'amalihi, atawalipa kila mmoja kwa amali yake. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mnadhania sisi tumewaumba kwa ajili ya upuuzi tu na mchezo? Yani mje mfanye mchezo tu hapa duniani, hakuna malengo yoyote ambayo kwa ajili yake Allah amekuleta hapa duniani. Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa mnadhania kwa hamtarejea kwetu tukawahesabu kwa yale mliyofanya. Allah baada ya hii aya tu amesema nini? Ahsan, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Nini maana fata'ala Allah? Allah taqaddasa wa ta'ala an yakhluqa al-ibada abathan. Allah ametakasika, hawezi kuwa amewaumba waja wake kwa ajili ya mchezo. Mchezo hauhusiani na yeye subhanahu wa ta'ala, hafanyi mchezo. Fata'ala Allahu al-malikul haqq. Baada hii aya, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Allah hawezi kuwaumba waja wake kuwa amewaumba kwa ajili ya waje wacheze cheze hapa, wafanye upuzi wao, kisha wakishamaliza upuzi wao wafe, basi wampumzika. Ama washapumzika bwana, pumzika. Si wote wanaopumzika.
Kweli kuna wale wanaondoka duniani wakaenda wakapumzika kikweli kabisa, hakuna tena maradhi kule, hakuna chochote. Huyo amepumzika, basi alikuwa amefanya mema hapa duniani. Na kuna wengine ndio kwanza. Waweza kumwona mtu ameishi katika ulimwengu we na dhiki kwa sababu ya kuwa mbali na Allah, maisha tambanka, akaona akipanda briji pale akijitupa huu, basi akiwa hajui kuogelea, ikiwa hajui kuogelea pia hufi wa float, tutaka kuingia uendi. Kuna wengine wapata tabu kwelikweli duniani, ajitupa kutoka juu ya gorofa afe, aona ndio matatizo ya mwisho hapa, kumbe ndio yuanza, ndio matatizo yaanza hapa. Hakuna mchezo kwa utaketi duniani ufanye upuzi kisha uende kesho akhira, au kule mbele hakuna akhira, hakuna barzakh. Law lam yakun hunaka ba'thun lasara al-khalqu abathan, lau kungelikuwa hakuna akhira ingelikuwa kule kuumbwa ni upuzi tu, ni mchezo. Wallahu subhanahu munazzahun 'anil abath, na Allah ametakasika kutokamana na upuzi na mchezo. Kwa hivyo hili jambo lizingatie. Wallahi, hii nguzo mwanadamu akiweka mbele ya macho yake, amali zake zitanyooka. Kila anachotaka kukitenda mwanzo atafikiria kabla ya kutenda kuwa kuna hisabu kesho mbele ya Allah, nikifanya hili nitamjibu nini kesho Allah subhanahu wa ta'ala? Nitamjibu nini Allah kesho? Nitakwenda kuhesabiwa. Ni kweli waweza kuwa katika nafasi ambayo waweza kufanya unavyotaka, lakini ukikumbuka kuwa iko siku nitasimamishwa mbele ya Allah ya kurudisha nyuma. Na ndio Allah tulivyosoma katika tafsiri ya sura Mutaffifin alivyotaja wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Hapo hapo akasema nini? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Sababu yoyote anayekumbuka kuna siku atafufuliwa mbele ya Allah, siku nzito kubwa, basi wallahi matendo yake yatanyoka, atakuwa mwema bila shaka. Arruknu sadis, al-imanu bil qadar. Nguzo ya sita, kuamini qadar. Wal qadaru huwa sirru Allah jalla wa ala. Jambo la kwanza kabisa tufahamuni kuwa qadar ni siri ya Allah. Kwa hivyo usianze kuuliza maswali mengi kuhusu qadar. Hakuna mtu anayejua chochote kuhusu qadar. Anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Kile ulichokadiriwa wewe anayekijua ni Allah peke yake, hata wewe mwenyewe hujui. Kwa kabla shetani hajakufungulia milango ya kuanza kuuliza maswali mengi, kumbuka hilo jambo. Alqadaru sirrullah, ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walqadaru huwa ma qaddarahu Allah mimma kana wa ma yakunu ila an taquma as-saa. Na qadar ni yale mambo aliyoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yaliyokuwepo, yaliyofanyika na yale yanayotokea saa hii na yatakayotokea mpaka kiyama kisimama. Jara alqalamu bilmaqadir, kalamu imetembea ikaandika makadirio kwa amri ya Allah. Wa kutiba fi al-lawh al-mahfuz ma huwa kainun ila yawm al-qiyama, ikaandikwa katika al-lawh al-mahfuz kila kitakachofanyika mpaka siku ya kiyama. Fala yaqa'u shay'un illa biqadar, hakuna chochote kinachofanyika isipokuwa kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu kimeumbwa kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falumuru laysat abathan au unufan, mambo hayaendi kwa upuzi upuzi na mchezo, au yatokea sahihi Allah hayajui ati sahihi ndio yatokea. La, la, kila kitu kimekadiriwa. Bal hiya muqaddaratun min qabl, yalikuwa yashakadiriwa tangu na hapo. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, hakuna msiba wote unaotokea katika hii ardhi wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin, isipokuwa tayari ushaandikwa katika kitabu al-lawh al-mahfudh, min qabli an nabra'aha, ay min qabli an nakhluqaha, kabla ya Allah kuumba kile kitu kilichotokea kilikuwa tayari kishaandikwa. Qawluhu kitab huwa al-lawh al-mahfudh, kitabu hapa cha kusudiwa al-lawh al-mahfudh.
Wa qawluhu min qabli an nabra'aha yani nakhluqaha wa nujidaha, kabla hatujaumba kile kitendo au kukifanya kiwepo tayari kishaandikwa. Wal imanu bil qadari ala arba'i maratib, na ili mtu ambaye huyu yuamini qadar lazima aamini martaba hizi nne, stage hizi nne. Almartabatu alula al-iman bi'ilmi Allah jalla wa ala al-azali al-abadi al-muhit bi kulli shay, kuyamini ilmu ya Allah ambayo haina mwanzo na itabakia haina mwisho, iliyoenea kila kitu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay na'taqidu anna Allah alima kulla shay'in, alima ma kana wa ma yakun. Tuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua kila kitu, ajua yale yaliyotokea na yale yatakayotokea, bali ajua yale ambayo hayatatokea, lau kama yatatokea yatakuwa vipi. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Alivyozungumzia watu wa motoni waliotamani kurejeshwa duniani ili watende mema, asema lau kama watarejeshwa watarejelea yale yale maovu walikuwa wakiyafanya. Waongo hawa. Kwani watu wa motoni watarejeshwa duniani? Hawarejeshwi. Lakini Allah yuwajua lau kama nitawarejesha watafanya vipi, watafanya nini? Muovu muovu tu atabakia kuwa muovu. Almartabatu thaniya, martaba ya pili. Ya kwanza tumesema kuamini ilmu ya Allah. Ya pili al-imanu bi anna Allah kataba fi al-lawh al-mahfuz ma huwa kainun ila yawm al-qiyamah, kuamini kuwa Allah ameandika katika al-lawh al-mahfuz yale yatakayotokea mpaka siku ya kiyama. Kwa hakutokei jambo katika ulimwengu isipokuwa tayari lishafanya nini? Lishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuamini qadar wallahi yupata utulivu sana katika moyo wake, raha kabisa. Kila kinachotokea tayari kimeshaandikwa. Amefanya bidii katika jambo fulani la kidunia, alitaka halikuwa, basi ndivyo ilivyoandikwa. Nimefanya bidii mimi kiasi cha vile Allah alivyoniwezesha, nifuata sababu zote, lakini haikuwa. Kuna kheri ndani yake, Allah ndio alivyochagua. Lakini mwingine aona kuna blanda mimi nimefanya mahali fulani, kuna blanda hii nitokea mahali fulani, basi apata dhiki. Almartabatu thalitha martabatu almashiati walirada, ni martaba ya mashia, yani jambo halitokei mpaka atake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna kinachotoka nje ya mashiatillah, matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka jambo litakuwa, asipotaka haliwi. Mashaahu Allahu kan wama lam yasha lam yakun, analolitaka Allah litakuwa, asilolitaka haliwi, hata ukafanya nini. Almartabatu rabi'a, martaba ya nne, martabatu khalqi al-ashya'i fi awqatiha al-muqaddarati laha, martaba ya kuitakidi kuwa Allah aumba vitu katika ule wakati aliokadiria kuviumba vitokee. Kila kitendo anachokifanya mwanadamu Allah ndiye anayekiumba. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumbeni nyinyi na vitendo mnavyovifanya. Kullu shay'in fi waqtihi, kila kitu kwa wakati wake. Kullu shay'in fi hinihi alladhi qaddarahu Allahu azza wa jalla, kwa kila kitu kwa wakati wake ambao Allah ameukadiria. Wala budda min al-iman bihadhihi al-maratib al-arba'a, kwa hivyo hauna budi, lazima uamini hizi martaba nne. Ukikanusha moja tu wewe hujaamini qadar. Martabat al-ilm wa martabat al-kitaba wa martabat al-mashi'a wa martabat al-khalq wal-ijad. Martaba ya ilmu tuliyoitaja, na martaba ya kuandikwa kila kinachofanyika, martaba ya al-mashia kwa Allah hakuna jambo linalofanyika mpaka atake yeye, na kuwa vitendo vyao waja Allah ndiye aliyeviumba. Hadha huwa al-imanu bil-qada'i wal-qadar, huku ndiko kuiamini qadar. Kwa njia hii ndio waamini qadar. Katika kila kinachotokea kwenye ulimwengu uamini vitu vinne: Tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria hili jambo. Umeelewa hizi martaba muhimu sana na lazima uziamini zote nne. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.